Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa.
WanawakeLive.
Karibu sana, hii ni WanawakeLive na leo ninazungumza kutoka katika jiji la Dodoma, mahali ambapo sisi kama WanawakeLive tumehudhuria kwa niaba ya wanawake wa Tanzania kwa mfululizo wa siku tatu. Tumekuwa katika TAMISEMI Day, siku ambayo tumeambiwa ni ya wananchi, na unapozungumzia wananchi idadi kubwa zaidi ni wanawake. Kwa hiyo tumesikia mambo mengi, mafanikio ya miaka mitano katika wizara hii kubwa kabisa ambayo inasimamiwa na kijana mahiri Mheshimiwa Selemani Jafo. Kwa hivyo baada ya kukamilisha na kuhitimisha hizi siku tatu ambazo wamezungumza na wananchi kwa ujumla wake, tumetamani sana waziri aweze kuzungumza na wanawake wa Tanzania kwamba hizi siku tatu ambazo yeye ameziasisi kama TAMISEMI Day zina maana gani kwa wanawake wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa kutualika na hongera kwa kazi kubwa ambayo kwa kweli TAMISEMI mmeifanya.
Asante sana. Nashukuru sana.
Umezungumza na wananchi kwa ujumla, wanawake kwa wanaume, watoto, vijana. Hebu zungumza na wanawake wa Tanzania. Hizi siku tatu za TAMISEMI Day ambazo wewe umeziasisi zina maana gani kwa maisha ya mwanamke, lakini si tu mwanamke, mwanamke wa hali ya chini, mnyonge ambaye amepata shida na mateso kwa muda mrefu katika taifa letu la Tanzania. Karibu.
Kwanza nishukuru sana. Nishukuru kwanza kupata invitation hii, manake otherwise ingine ungenibania ningekosa fursa kama hii ya kuzungumza na wanawake, hilo moja. Lakini pili ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa maono hayo ya kufanya jambo hili, kwa sababu nakumbuka jambo hili alikuwepo, lakini katafakari, kwa sababu tuna kila sababu kwanza kupeleka mrejesho kwa Tanzania, na mimi nikijua kwamba kati ya mawaziri ambao nilipewa fursa ya kuhudumu katika wizara moja ndani ya kipindi chote cha miaka mitano, mimi nikiwa mmoja wapo. Lakini nafahamu tumefanya kazi kubwa sana chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba maono yake, kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutekeleza maono. Na unafahamu kwamba tumekuwa na siku tatu. Siku ya kwanza ilikuwa siku ya afya, jana ya pili ilikuwa siku ya elimu, na siku ya tatu ilikuwa siku ya miundombinu. Katika eneo hili hasa katika upande wa wanawake, hizi siku zina maana kubwa sana, ama TAMISEMI ina maana kubwa sana katika siku hizi. Kwa mfano katika siku ya swala zima la afya, tumezungumza mafanikio ndani ya miaka mitano, ujenzi wa miundombinu katika suala zima la ujenzi wa hospitali za wilaya 99, ujenzi wa vituo vya afya 487, ujenzi wa zahanati 1198, upelekaji wa madawa. Jinsi gani unaona kwamba hii yote na wanawake wengi sana wabeba ujauzito watakao wajifungue. Kwa hiyo ajenda tuliyoifanya miaka mitano katika upande wa afya, manake tumemtendea haki mwanamke kwa kiwango kikubwa sana. Yule mama ambaye alikuwa anapaswa singine atembee umbali mrefu kupata huduma ya afya, sasa manake tumejitahidi kumsogezea huduma ya karibu. Na unaona kwamba katika upande wa rasilimali watu tumejitahidi angalau kuongeza idadi ya watumishi ambao wengi hao tunawake wataenda kuwahudumia wanawake. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Upande wa pili, upande wa elimu. Upande wa elimu unaona kwamba tumezungumza mafanikio makubwa sana yaliyopatikana ndani ya miaka mitano. Ujenzi wa miundombinu, utoaji wa elimu, na hata ukiangalia ile swala zima la ufaulu, na unakuja kuona kama unafanya rejea kipindi hichi cha miaka mitano, unaona kwamba watoto wa kike wengi sana katika matokeo ya form 4, form 6 na hata darasa 7 wengi ndio wanaongoza. Kwa hiyo unaona ni kipindi ambacho kwa kweli mwanamke chini ya Dr. John Magufuli, chini ya ufanisi wa TAMISEMI wananchi, wanawake wengi wameendelea kupata fursa kubwa sana. Kwa hiyo upande wa elimu leo hii tulikuwa na swala zima la miundombinu. Miundombinu ina maana kubwa sana kwa wanawake. Kwa mfano leo hii kina mama wengi ni wazalishaji katika swala zima la mashamba, kilimo. Kwa hiyo ina maana kwamba kilimo mazao yake yatasafirishwa vipi? Lazima yasafirishwe kwa njia ya barabara, lazima tuimarishe miundombinu. Wale wa mijini watawezaje kufanya kazi zao vizuri za kufanya biashara ndogo ndogo? Miji tunavyoimarisha leo hii, kuna maeneo mengine utatembea utakuta mpaka usiku kina mama wanauza mihogo, wanafanya nini, mataa barabarani yamefungwa. Ni fursa kubwa. Kwa hiyo binafsi nasema kama ninajivunia siku hizi tatu za TAMISEMI, lakini kubwa zaidi kwa wanawake ninajivunia sana sababu najua kwamba zina mchango mkubwa kwa swala zima la kujenga uchumi wa wanawake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah.
Okay. Tuliona mlianza na mazoezi. Kulikuwa na ujumbe gani katika mazoezi pale siku ya afya?
Kwanza mazoezi ndiyo afya. Inajua kama afya, mazoezi ni eneo muhimu sana kwa ajili ya afya ya mwanadamu. Na tukumbuke kwamba bila ya afya bora, kauli mbiu yetu hivi, huwezi tukaenda katika uchumi wa kati.
Kwa hiyo tulikuwa tunapeleka message kwa Watanzania kwamba wanapaswa kufanya mazoezi. Na leo hii tuna changamoto kubwa sana vitambi, na vitambi hivi maanake viko kwa wote, wanawake na wanaume ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake kwa siku ile, ina maana ni message tosha kwamba kina mama, kina dada katika maeneo mbalimbali ya kuwepo wanapaswa kufanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya zao, kwa sababu hawawezi kushiriki vizuri katika uchumi bila kujenga afya bora. Lakini hali kadhalika tunapopata mgogoro wa kiafya tunabidi tunatumia fedha nyingi zaidi. Sasa kama kina mama ndio wazalishaji wakubwa zaidi katika familia, wana kila sababu kuona kwamba katika ajenda zote na ajenda mazoezi ni jambo la msingi katika maisha yao.
Tukaenda kituo cha afya. Nini ujumbe kwenye kituo cha afya?
Kituo cha afya cha Makore tumeendelea kutembelea ikiwa inawakilisha vituo vya afya 487 tulivyovijenga na 487 ndani ya kipindi hichi.
Vituo 400 ndani ya kipindi hiki
Na hii manake unafanya comparison kipindi chote cha nyuma mpaka 2013 tulikuwa na vituo vinaweza kufanya huduma ya upasuaji 115 tu.
tu
Hivi miaka hii minne vituo vya afya 487. Kwa hiyo tulifanya sampling, yani pale Makore ilikuwa inawakilisha vituo hivyo vingine 487.
vyote 400.
Lakini unaona kama tumefika pale jinsi gani kina mama wamefurahi. Watu unakuta mtu kabisa zamani unaona katika kituo cha afya mtu amelala singine chini, miundombinu yenyewe sio rafiki. Pale mama amelala katika kitanda kizuri, jengo zuri, mpaka na TV kabisa wanafuatilia taarifa mbalimbali. Yani inawakilisha kwamba kina mama sasa wamejengewa mazingira wezeshi ya kufanya shughuli mbalimbali, lakini swala zima la uzazi salama tumelizingatia sana. Kwa hiyo ni ujumbe mkubwa kwamba kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli na sisi TAMISEMI tumepewa jukumu la kuhakikisha tunatengeneza miundombinu hiyo. Kina mama wana kila sababu kujivunia kipindi hichi cha TAMISEMI, kipindi cha Magufuli.
Kwamba sasa hivi vifo vya mama na mtoto kuna mabadiliko yoyote?
Kuna mabadiliko makubwa sana, mabadiliko makubwa. Ukiangalia takwimu zetu ambazo tulizozisoma pale, takribani watu kina mama 18,000 walipata huduma ya upasuaji katika vituo vyetu. Sasa fikiria hao manake waliopata uzazi pingamizi. Jiulize kama ingekosekana vituo vile, hali ingekuwaje? Kwa hiyo unajiuliza kwa haraka haraka. Kina mama walikuwa wanasafiri umbali mrefu kupata huduma ya upasuaji. Na ukija kufuatilia, na mimi nishukuru sana, umekuwa umefanya kazi kubwa sana. Naomba nizungumze katika watu ambao nimewafuatilia, wamekuwa wakifanya kazi ya utu ya kibinadamu kwa haki ya mwanamke. Wewe unastahili. Wewe niseme mimi sikuiti kama ni mwanamke, nakuita balozi wa wanawake binafsi. Na kama kungekuwa na upendeleo maalum katika wabunge wa kuteuliwa, ningesema na wewe mbunge wa kuteuliwa kwa ajili ya kuwakilisha kina mama. Seriously nazungumza hivyo kwa sababu moja kubwa, naona kwa kweli ni watu wachache ambao zinawezekana wenyewe hawafuatilii. Umekuwa jicho la kina mama wengi sana. Na mimi nasema kama ungekuwa nafasi, kuna nafasi aina yote ya kuteuliwa, ilipasa kabisa uingie katika bunge la kuzungumza yale ambayo umeyaona kwa kipindi kirefu, na ungekuwa balozi mzuri sana. Kwa hiyo yani nasema umefanya kazi kubwa. Kwa hiyo binafsi niseme wazi kabisa,
Nashukuru. Nashukuru. Na ndio maana nimeuliza kwamba vifo vya mama na mtoto ni moja kati ya eneo ambalo mimi limeniumiza ndani ya miaka 10 nafanya harakati hizi. Nataka kufahamu ndani ya miaka 5 kwamba kuna mabadiliko ya vifo vya mama na mtoto?
Mabadiliko ni makubwa. Wenzetu wa Wizara ya Afya watakuja na takwimu ya moja kwa moja, sitaki kuzungumza takwimu, lakini leo hii ukija kuangalia maeneo mengi ambayo mtu anakuambia kwamba mama alifariki kwa sababu amekosa kupata huduma. Sehemu zote tunakopita unaambiwa kituo chote watu wamejifungua salama. Hiyo sijakuja na ile data moja kwa moja kwa sababu nani, lakini katika data hizi za kawaida tu maeneo ambayo wanakuwa zamani tulikuwa tunapoteza watu wawili hapa wakija kujifungua ndani ya mwezi tunapoteza mtu mmoja, lakini sasa hivi sehemu zote tunatembelea unakuta kesi hizo sasa hivi hazipo. Kwa hiyo kwa ujumla wake unaona kwamba jambo hili limefanya uokozi mkubwa katika maisha ya kina mama na maisha ya watoto wetu ambao wanatarajia kuja duniani.
Hamna.
Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika kubwa.
Sawa kabisa. Na huduma hizi zimeenda sambamba. Tulisikia kwamba kuna bima ya ile ya CHF ambayo ingeweza kuhakikishia wananchi upatikanaji au kunufaika na hizi hospitali, zahanati, vituo vya afya. Vipi kwa upande wa miaka hii 5 mpaka sasa unaonaje ukiangalia wateja mliokuwa nao wa CHF hapo awali na sasa hivi baada ya kuweza kufanya kazi ndani ya miaka 5, kuna mabadiliko gani kwenye bima?
Mabadiliko ni makubwa, niseme mabadiliko ni makubwa kwa sababu ukiangalia mwanzo tulikuwa chini almost 20% tu watu wenye CHF. Watu walikuwa na CHF, hali ilikuwa ni mbaya sana. Lakini sasa hivi katika kupitia hii Improved Community Health Fund tumepiga hatua. Unakumbuka nilipokuwa nazungumza zaidi ya watu milioni 9.5 wamejiunga katika CHF na takriban karibuni bilioni 20 imekusanywa. Hii inaonekana kwamba ni mwitiko mkubwa sana wa watu waliojiunga, na Na hili tuna kila sababu ya kujivunia sana. Leo hii maeneo mengi ambao watu tunatoa hamasa kwamba tunaimarisha miundombinu na watu wajiunge katika CHF kwa sababu wao wanaanza kupata huduma sasa kirafiki zaidi bila kupata kikwazo cha aina yoyote. Kwa hiyo kwa upande wa CHF tunaenda vizuri sana. Na nipongeze timu yangu ofisi ya TAMISEMI, wanafanya kazi kubwa sana. Hamasa imekuwa kubwa sana, elimu inaendelea kutolewa. Na mimi na imani ndani ya miaka miwili ijayo Tanzania tutazungumza sura nyingine kabisa, hasa kutokana na hizi bima mbalimbali, kwa sababu kuna watu wale ambao by default watumishi wa umma wanakuwa na ile bima ya NHIF, lakini kuna watu wengine kutoka katika private sector wanakuwa na bima zao kutoka katika mashirika za Strategy au AR au singine Jubilee au singine National Health Insurance Fund. Lakini kuna hawa watu wa kawaida ambao hawana access ya yote, ndio hawa sasa tunaenda kuwagusa katika nani CHF, ambayo kwa sasa hivi tuseme mafanikio yanaendelea kuwa makubwa.
Sawa kabisa. Moja ya eneo ambalo pengine wakina mama huwa tunaona alituhusu sana ni miundombinu, ambayo ningependa pia utuambie ni kwa namna gani inatugusa moja kwa moja. Barabara ni nyingi zinazojengwa, tunaona masoko yanaimarishwa. Mwanamke anaguswa vipi kwenye miundombinu
Mwanamke kwa kweli anaguswa kwa kiwango kikubwa. Nikwambie kwa mfano, masoko tuliyojenga takriban 20 sasa.
ya kisasa?
Ya kisasa, masoko 20 ya kisasa. Katika masoko yale ambayo mengine sasa hivi yanakamilishwa, miongoni mwa watu wanufaika kwa kubwa ni kina mama. Katika masoko yale utakuta zile uuzaji wa meza, katika meza utakuta kina mama wengi sana, na hasa bahati nzuri kuna ajenda ya mikopo isiyokuwa na riba inatolewa chini ya ofisi yangu kupitia halmashauri zetu, ambao nimezungumza hapa ndani ya kipindi cha miaka 5 zaidi ya shilingi bilioni 126.4 zimetoka, ambao wawezeshwaji wakubwa ni kundi kubwa ni wanawake, ambao sasa wamekuwa na access.
Wanawake.
Mwanzo haikuwepo fungu hili, halikuwepo hata kama ilikuwa nani, halikuwepo kama hivi, lakini sasa hivi manake liko kwa utaratibu. Kwa hiyo manake wanapata fursa hii ya uwezeshaji, lakini wanapata fursa ya kuwa na maeneo ya kufanya biashara haya masoko. Lakini sio masoko peke yake, hata maeneo ya stendi. Stendi zote ambazo tunajenga sasa hivi, tumejenga stendi takriban 24. Stendi zote tumeweka maelekezo ya kina mama ntilie nini watu waweze kupata huduma za chakula. Kwa hiyo unakuja kuona kwa ajenda yote kwa ukubwa wake, ajenda ya miundombinu imewagusa sana kina mama kwa kiwango. Naomba nikwambie, hii miradi inayozungumza afya, elimu, barabara, masoko, kila kitu mwanzo kilikuwepo, lakini utekelezaji wake wa sasa umechukua kazi na usimamizi.
Na usimamizi.
Kila kitu sasa tumekiongeza sababu usimamizi umekuwa ni mkubwa. Na nikwambie, nilizungumza kwamba bahati mbaya hii wizara safari imepata kiongozi kijana sana.
Sawa kabisa.
Na sio kijana, mimi nature yangu napenda kufanya kazi.
Kabisa.
Na sio kufanya kazi tu, mimi nature yangu najua katika eneo langu la ibada hii ni ibada yangu. Kwa hiyo kama ni ibada yangu, lazima niifanye hiyo ibada kwa nguvu yangu kubwa sana. Kwa hiyo nikwambie sasa hivi ina maana kila kitu transformation yake imekuwa kubwa. Tumepata mabadiliko makubwa ambayo kwa kweli naomba nidiriki kusema kwamba hayakuweko mabadiliko makubwa ya kiasi hichi. Tulikuwa na nani, lakini mabadiliko makubwa kiasi hichi hayakuwepo huko nyuma. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana na mapinduzi makubwa sana. Tuna kila sababu wa Tanzania na hasa kina mama ninyi mna kila sababu kujivunia. Yeah.
Mheshimiwa Waziri, sisi tuna tabia ya kumsifu mtu anapokuwa haipo duniani. Na we ni shahidi katika awamu zote zilizopita, huenda hii ni awamu ambayo itakuja kuvunja rekodi ya kuongelewa, lakini ni bahati mbaya sana pengine tukaja kuiongelea wakati imepita. Una neno lolote kwa Watanzania sasa hivi?
Nimeshasema mara nyingi sana. Kwa mfano siku moja tulikuwa tunazindua jengo letu la TARURA pale tulilojenga katika mji wa serikali, lakini na siku tulikuwa tunazindua ujenzi, uwekaji wa jiwe la msingi, ujenzi wa barabara kilomita 51.2. Niliwaambia Watanzania tukiwa na Mheshimiwa Rais, nikasema sisi Wazaramo kuna lugha moja inaitwa kanoga afile, yani mtu anakufa ndio anamwona mzuri. Na siku hiyo ndio watu nyimbo za mapambo, maua, mashada ya maua nyingi, alikuwa mwema. Hatutaki kuwasifia watu wakati wakiwa hai. Binafsi nimesema kwamba katika watu ambao wanapaswa kusifiwa na kupongeza wakiwa hai ni Mheshimiwa Rais. Na ndio maana siku ile nikapendekeza ule mji wa serikali uliojengwa ule tuitwe Magufuli City.
Okay.
Yes, nilizungumza hivyo kwa makusudi kwa sababu gani? Tuache tabia ya kuwasifu watu wakati wakiwa wameshatoka maeneo yao. Ama tawala tunaisifu wakati tawala ile imeshapita, tunasema tawala ile ilikuwa nzuri zaidi. Hiyo sio jambo jema. Na hata kama unakumbuka hata utawala wa serikali ya awamu ya 4, kuna watu wengine walikashifu sana. Sasa hivi wanasema kiongozi dhaifu nini, lakini sasa wanasema yule ndo alikuwa kiongozi bora. Kumbe mtu alikuwa na strength zake na nini. Sasa leo hii Magufuli ndo anafanya outstanding performance.
Kabisa.
Watu wanapaswa kumsifu kipindi cha sasa. Kwa hiyo nina kila sababu kusema kwamba katika watu ambao wanapaswa kusifiwa kwamba wamejitahidi kufanya kazi kubwa, Dr. John Magufuli anatakiwa kusifiwa kipindi hichi hichi kabla hajaondoka. Yeah.
Mheshimiwa Waziri, wewe umetumika katika vipindi tofauti.
Unaonaje kipindi hiki katika utendaji wako, na je, unaweza vipi kuweza kumudu majukumu ya familia na ya kazi?
Mimi naomba nikwambie kwanza, jambo la kwanza, mimi nilivyo kama nilivyo. Yaani hilo jambo la kwanza. Na mimi watu wengine wananiona hapa kwa sababu ndio wamenijua hapa. Lakini historia yangu imeanza mbali. Mimi kwanza naomba nikwambie, mimi nilikuwa kinyozi. Sawa? Nilivyokuwa ninasoma SUA pale nilikuwa kinyozi. Na nishukuru sana viongozi wa SUA. Mpaka leo hii pale lile bango langu la Jafo Hair Cutting Salon bado wameendelea kuliacha. Japo wanafanya ukarabati wa majengo, lakini kale kakabango pale wanaendelea kukiacha. Nadhani sijui walio walikuwa na mawazo hayo. Kwa sababu by that time miaka mingi iliyopita mpaka leo hii bado kale kabango bado kapo.
Really? Kapo.
Yani kwangu mimi naona faraja kwamba hivi kwa nini siku wanafanya ukarabati wasingeamua wanapiga rangi wange, lakini kale kabango Jafo Hair Cutting Salon bado kipo. Mimi ni kinyozi. Moja.
Na wakati huo ulikuwa unasoma.
Wakati huo ninasoma SUA.
Kwa hiyo ulikuwa una manage.
Yani nina manage hapo kuona kwamba mimi ni mtu wa multitask tokea siku nyingi.
Yeah.
Lakini mimi ni fundi seremala. Ni fundi seremala mzuri sana.
Kabisa.
Sana, ni professional. Ni fundi seremala mzuri sana. Na nikwambia ni fundi seremala mzuri sio ule wa kubahatisha, ni fundi seremala mzuri. Na niliweza kuishi mji wa Arusha, nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam, tukasafiri kwenda Arusha, ndio tuanzisha ule mji wa Njiro, na nilikuwa nakaa maeneo moja pale Kijenge, eneo moja lilikuwa inaitwa Mwanama, ndio nilipanga pale chumba nikiwa nafanya kazi pale Njiro. Wakati huo Njiro bado ni msitu, jengo lilikuwa ni jengo lile pale la Dino Tire tu, lakini lote ni msitu. Tukaanza ule nini, mimi ni fundi seremala. Kwa hiyo mimi ni mtu wa multitask siku zote. Lakini mimi ni bwana shamba. Kazi yangu mimi ya kwanza ni bwana shamba kuajiriwa na serikali. Kwa hiyo mimi ni bwana shamba wa kijijini kabisa. Sio wale wa mjini wa kuvaa mkanda wa suruali na suruali ya kuchomeka. Ni yule wa kijijini, navaa gambuti yangu, naenda na wananchi, tunaenda kusaka nyani kwenda kwa wanyama waharibifu. Ndio bwana shamba wa staili hiyo. Tena nakaa katika nini graduate, lakini katika nyumba ambayo ya udongo ya kawaida, kitanda changu cha kamba, a graduate.
Ya kawaida.
Nilianza kufanya kazi nikasema be yourself. Mimi kama nitaishi katika mazingira, ni bwana shamba wa kawaida, nimefanya kazi kubwa. Mimi nilifanya katika kijiji moja kinaitwa Gwata, wilaya ya Kisarawe.
Wapi ulifanya hiyo ya bwana shamba?
Wakati nimemaliza SUA nilikuwa bwana shamba kabisa, mtaalamu wa kijijini. Hapo hapo nilipokwenda kipindi hicho, usafiri ni mara moja kwa wiki, usafiri wa treni ya Tazara, na nyumba nilikuwa nakaa ni nyumba ya udongo, yani imejengwa ya kawaida na kitanda changu cha kamba. I'm so happy na basikeli yangu ya Phoenix ninafanya kazi. Huyo manake ndio Jafo ambao watu wengine hawamtambui. Lakini mimi ni msimamizi wa miradi. Wakati huo nilikuwa katika mradi mmoja unafadhiliwa na nchi ya Australia, ulikuwa chini ya shirika Plan International, nilikuwa Monitoring and Evaluation Officer. Huyo ndio Jafo nitambua. Lakini mimi ni mratibu wa miradi, nilikuwa naratibu miradi ya livelihood wakati niko shirika la Plan International. Huyo ndio Jafo. Lakini mimi ni meneja wa miradi, nilikuwa naratibu miradi yote ya afya, kilimo, maji, elimu yote na haki za watoto na kina mama. Kwa hiyo hii ajenda ya kina mama mimi nilianza kuifanya tokea nikiwa program unit manager katika shirika la Plan International. Huyo ndio Jafo.
Plan International.
Plan International. Kwa hiyo Kisarawe.
Wapi? Kisarawe bado.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa multitask muda wote. Lakini unafahamu mimi bungeni katika kipindi cha kwanza nilikuwa vile vile mbunge wa bunge hili, lakini ni mbunge wa bunge la SADC. Lakini SADC nayo walinichagua kuwa treasurer la bunge la SADC. Lakini nilikuwa ni msimamizi vile vile miongoni mwa watu ambao wanasimamia chaguzi za nchi za kusini mwa Afrika, uchaguzi wa Mauritius, uchaguzi wa Edgar Lungu alipokufa yule nani rais wao Edgar Lungu anaingia, Zimbabwe mzee Mugabe anaingia mwaka 2000.
Wow.
Kote mimi nilikuwa huko. Hiyo na kuonyesha mimi ni mtu wa multitask.
Taski.
Kwa hiyo hata nilipokuwa Plan International mimi nilikuwa manager, lakini kila mradi wa kila mtu nafuatilia, lakini mambo yangu ya kifamilia yote yanasonga mbele.
Yanakwenda.
Leo hivi mimi ni waziri, lakini naomba nikwambie usinione hivi, mimi hapa ninafanya kazi, mimi hapa nikitokana hapa naenda katika kuku wangu, nalisha kuku wangu, mimi hapa watoto wangu usiku lazima assignment nini wako shuleni na nini, mimi ni yani hivyo, yani hivyo mimi ndo nilivyo. Ni mtu wa multitask na kila kitu nakimudu vizuri. Mimi nimeoa na nina watoto na ninaishi vizuri.
Okay.
Asante sana.
Asante, nakushukuru sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji, na imani tumekuwa na kipindi kizuri sana na moja ya waziri vijana ambao ni wachapakazi. Kwa kweli jinsi anavyoelezea tu kwa ufupi CV yake ni dhahiri kwamba hii kazi ambayo leo hii tunaiona anaifanya, kumbe hajaanza leo, ndivyo alivyozaliwa. Basi tunashukuru kuwa naye na sisi tumpongeze sana kwa kweli, tusimpongeze akiwa hayupo. Ni miongoni mwa vijana mahiri sana ambao nadhani vijana wote Tanzania tunapaswa kujivunia. Ametuwakilisha vizuri kwamba vijana tunaweza, ukiamua unaweza. Ni sisi kila mmoja kuwajibika pale alipo. Kila unachokifanya basi ukifanye ukitendee haki, na inawezekana. Kwa kweli sisi ni wadau wakubwa wa maendeleo katika nchi hii. Yote kwa yote tunampongeza sana, tunampongeza kiongozi wetu mkuu wa serikali yetu John Pombe Magufuli kwa kuweza kuwapa nafasi vijana ambao ni wachapakazi na kweli wameipeleka Nchi yetu mbele. Leo hii tunajivunia uchumi wa kati ni kutokana na nguvu kazi kubwa ambayo kina Mheshimiwa Selemani Jafo na wengine vijana mahiri wapambanaji wanafanya. Basi mimi ni Joyce Kiria the Superwoman, sauti ya wanawake, nguvu ya wanawake, balozi wa wanawake. Leo nimepata jina lingine la balozi. Endelea kufuatilia channel yetu ya WanawakeLive TV. Tutaendelea kukuletea mambo mbalimbali, hasa yale ambayo yamejiri katika TAMISEMI Day. Tutaendelea kuyaleta taratibu taratibu, ili na wewe uweze kupata zile taarifa za msingi na muhimu ambazo zimefanywa na serikali yetu ya awamu ya 5. Na ukumbuke kwamba tunaelekea katika uchaguzi, kwa hiyo lazima yale mazuri ambayo yamefanywa tuweze kuyakumbatia huku tukidumisha amani yetu. Basi mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Endelea kuwa nasi.
Wanawake Live.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.